Kesho kutafunguliwa kikao kazi cha utendaji kazi wa mahakama ya Tanzania kwa mwaka 2022 na mapitio ya mpango mkakati wa mahakama 2020, 2021, 2024 mpaka 2025, ambapo kama ambavyo wengi mnaweza kuwa mmesikia kwamba kikao kazi hicho kitafunguliwa rasmi na Mheshimiwa Makamu wa Rais Daktari Isdor Philip Mpango. Na kikao kazi hicho mara baada ya ufunguzi utakaofunguliwa rasmi, tutaendelea na kikao ambacho ni kikao kazi ambacho kitakuwa kinahusisha mada mbalimbali ikiwa ni pamoja na taarifa ya utendaji kazi za kimahakama kwa mwaka mzima uliopita. Kwa kutakuwa na mada itakayowasilishwa ikihusisha hilo, lakini pia swala zima la maboresho ya mahakama. Ukiacha hiyo, kutakuwa na mwongozo wa ukaguzi wa shughuli za kimahakama, lakini pia kutakuwa na mada pia inayohusu masuala mazima ya utamaduni wa mahakama. Lakini pia kuna mambo mbalimbali, kwa mfano mfumo wa usimamizi wa mashauri ambao sasa tunaita ni mfumo ambao umeboreshwa, Advanced Case Management. Kwa hiyo hizo ni moja ya mada ambazo zitatolewa kwenye kikao kazi hicho, na ndio maana nimeanza kwa kusema kwamba ni kikao kazi. Kwa hiyo baada tu ya ufunguzi, basi sasa kikao kazi hicho kitaendelea, na kwa sababu hapa wakati nazungumza nimesema na baada ya hapo, baada ya kuwa kikao kazi hicho kimeanza, pengine baadaye huko mwishoni mtapata fursa pia ya kuweza sasa kupata kwa kina zaidi kwamba kikao kazi hicho, katika kikao kazi hicho nini kimezungumzwa, nini kimefanyika. Na Daktari Lumisha hapa nafikiri mtafanya naye mawasiliano ili muweze sasa kupata kwa undani zaidi baada ya kikao hicho kwamba kuna nini ambacho kimezungumzwa hasa.
Kuongeza imani ya wananchi juu ya mahakama. Katika maboresho hayo kuna mambo mengi tumeyafanya kama alivyosema msajili mkuu, ikiwa pamoja na maandalizi ya mpango mkakati wa mahakama, kwa sababu tuliona mambo yaliyokuwepo kuyafanya lazima tuende kistratejia. Ilikuwa ni lazima tuwe na mpango mkakati unaotuonyesha ni kitu gani tunakifanya kwa wakati gani na namna gani tunakifanya. Baada ya mpango mkakati tumekuwa na mashirikiano mazuri na Benki ya Dunia ambayo imeingiza fedha kupitia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye maboresho tunayofanya. Maboresho hayo yana sehemu nne ambazo tunaziboresha. Kwanza, ushirikishwaji wa wananchi, citizen engagement.
Yangu ni kwamba lengo kubwa la kukutana nanyi leo kama ambavyo Mheshimiwa Msajili Mkuu amesema ni ili umma ujue kwamba kesho kuna kikao kazi kinazinduliwa. Mimi niongezee tu pengine matatu hapo. Moja ni kwamba mafanikio makubwa ndani ya mahakama pamoja na mambo mengine, tunaboresha sana ushirikishwaji wa watumishi katika kupanga mipango mikakati. Hivyo inakuwa rahisi baadaye katika utekelezaji. Na hayo ni kati ya mambo pia ambayo tutakuwa tunaendelea kushajiisha katika vikao vyetu hivi kazi. Lakini la pili, pia ningetumia fursa hii kueleza umma kwamba tunashukuru vile vile jinsi ambavyo serikali inashirikiana sana na mhimili wa mahakama, lakini pia na mhimili wa bunge na kushirikiana na mahakama katika kufanikisha haya maboresho.
Ambayo kwa hakika tutayazungumzia kwa kinaga ubaga katika kikao kazi ambacho kitafunguliwa kesho. Kwa mantiki hiyo, niendelee kutoa wito kwa Watanzania waendelee kuamini na kutumia huduma za mahakama.